Katika kukujuza kipindi chetu hiki ambacho kitafahamika kwako kama Ifahamu Teknolojia. Ifahamu Teknolojia katika namna gani? Basi ungana nami mwanzo hadi tamati. Jina langu ni Rehema Ramadhan Saidi, lakini siko peke yangu katika siku ya hii leo, nitakuwa na wageni ambao ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii ndugu Ali Mkasha Sharifu, lakini pia nipo na mwananchi wa kawaida ambayo ni Zakaria Hamadi. Wao watakuja kutujuza katika kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na masuala ya intaneti pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini pia sambamba na hilo tutakwenda kusikiliza mahojiano kutoka kwa Esau Simon Kalkubila, lakini pia ambaye amefanya mahojiano na mtaalamu wa masuala ya mitandao. Lakini sambamba na hilo tutakwenda kupata maoni ya wadau mtaani kufuatia na kile ambacho wanakifahamu juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na internet. Wageni wangu hapa studio, karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, tumekaribia.
Na pengine kwa faida ya msikilizaji ni kwamba karibu jitambulishe kwa mara nyingine tena, kwa ufupi uelezee kile ambacho unakifanya, wakutambue kama nani kwa maana ya majukumu yako katika jamii na haswa kwenye haya masuala ya kimitandao.
Ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Ali Mkasha Sharifu, ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, ni mtumiaji mkubwa wa mitandao ya kijamii hapa Tanzania.
Naam, shukrani sana. Bila shaka msikilizaji atakuwa amekupata vilivyo, lakini karibu ndugu Zakaria ambaye pia ni tunaweza tukasema ni mtaalamu wa teknolojia ama IT, si ndivyo? Naam, karibu ujitambulishe kwa mara nyingine tena.
Kabisa kabisa. Asante sana kwa jina naitwa Zakaria Ahmad Omar maarufu Zaka za Kazi.
Naam.
Mimi ni kama ulivyoongea, hujakosea, ni sahihi kwa kweli nakusikiliza. Karibu sana.
Shukrani sana. Lakini pia msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba wewe pia unao uwezo wa kuungana nasi katika mada yetu siku ya leo. Na ni kupitia daraja letu ni lile lile la 0779 974974. Unayo nafasi ya kutuma ujumbe mfupi, lakini kabla hatujaendelea ni kwamba nikuulize tu, je, wewe unatumiaje internet ama mitandao ya kijamii katika maisha yako ya kila siku? Tuambie ni kwa namna gani basi unaweza kutumia internet ama mitandao ya kijamii. Tuma ujumbe mfupi na nitausoma hapa studio. Na moja kwa moja, kwanza nikianza na mwanaharakati ndugu Ali Sharif. Pengine wewe kwanza kama mwanaharakati unaifahamu vipi mitandao ya kijamii katika shughuli zako ambazo unazozifanya ama internet kwa ujumla?
Ndugu mtangazaji, naifahamu mitandao ya kijamii kwa njia nyingi sana.
Ndio.
Mitandao ya kijamii sasa hivi tunaitumia kwa kupashiana habari na baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano wa mitandao ya kijamii ambayo tayari inatumika sana hapa kwetu Tanzania, ikiwemo ni Facebook, WhatsApp, Telegram, WeChat na mitandao mingine. Na miongoni mwa faida ambazo tayari zinapatikana unapotumia mitandao hii ya kijamii, wengi wanatumia hata katika masuala ya kutangaza biashara, kujifunza, yani katika masuala ya elimu na masuala mengine ya teknolojia. Hivyo mitandao ya kijamii katika ulimwengu huu tulionao ni kitu muhimu sana.
Unaonaje, kuna mabadiliko yoyote ambayo yanachochewa na mitandao ya kijamii katika jamii ambayo tunaishi?
Ndugu mtangazaji, mabadiliko yapo makubwa sana ambayo tayari yamechochewa na utumiaji wa mitandao ya kijamii, kwa sababu hapo zamani ambapo ilikuwa hamna mitandao ya kijamii ilikuwa ni ugumu kupata taarifa, lakini sasa hivi taarifa ikitoka basi unaipata online kabisa, unaipata papo kwa papo.
Kwa haraka. Ndio.
Kwa hiyo naona ni utofauti mkubwa wa utumiaji wa mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii sasa hivi amekuwa ni chanzo kikubwa cha kutangaza biashara, na mara nyingi biashara sasa hivi zipo mpaka online. Unaweza kununua kitu hapa Tanzania ukiwa upo China, au ukinunua bidhaa China upo Tanzania, na ile bidhaa yako ikafika Tanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa mitandao ya kijamii sasa hivi yametutoa mbali na yanaendelea kutupeleka mbali zaidi. Na ukiangalia hata katika jamii zetu, mitandao ya kijamii watu wengi wanaitumia kwa kuangalia habari kwetu sasa.
Masuala ya elimu na masuala ya biashara bado hayajatanuka, lakini kwa baadhi ya nchi tayari mitandao ya kijamii imetanuka sana. Ukiangalia hata kwenye biashara, mfano hata nchi ya Kenya, basi wenzetu wamedili sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kutangaza biashara na vitu vingine.
Naam, shukran sana. Hayo ni maelezo kutoka kwake mwanaharakati wa masuala ya kimitandao ama internet, ndugu Ali Hamadi, ndugu Ali Sharifu. Nirudi kwako Zakaria Hamadi, wewe ni IT lakini pia ni kijana. Kwanza kabisa, wewe kwa upande wako una ufahamu gani haswa katika masuala ya matumizi ya internet na mitandao ya kijamii?
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali lako zuri. Mimi internet naijua kama ninavyojua, labda nielezee kidogo, baadaye nitatoa elimu. Internet ni kitu muhimu sana, unatakiwa kwanza ukijue, kwa sababu mara nyingi simu zetu bila internet inakuwa ni huwezi kupata chochote hata kwenye kompyuta.
Ndio.
Sasa lazima watu wanatumia internet vizuri, lakini kuna wengine internet wanatumia ambavyo sivyo kabisa. Wangu. Kwa sasa imekuwa ni mtandao, internet wanatumia vibaya. Kwa sasa hiyo process imekuwa sasa hivi ni kubwa, ukibisha sasa wanafuatilia hizo program. Kwa jamaa kuna TikTok yupo ambaye katangaza ile program ambayo imeingia sasa hivi. Iko na download, lakini siwezi kuitaja sababu nikitaja hapo itakuwa ni nishafundisha.
Itakuwa ni shida.
Kwa kweli yani saizi imekuwa ni gumzo sana.
Na pengine programu hiyo inatumika haswa kwa watu wa namna gani? Ukiachilia mbali nyinyi watu wa IT ambao tayari mnafahamu misingi yote ya matumizi ya internet.
Hata kwenye wapo ambao ni watu wazima ambao anajielewa hata kwenye ndoa. Yule ambaye ushamuona kama huyu katakupa story yake ya maisha utajua kwa kumsaidia huyu ni njia hiyo, unaweza kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye ni kijana kuchukua program kama hiyo inakuwa ni mtihani, kwa sababu unaweza kuwa na labda kutesti, inaweza kuwa na wanawake karibuni watatu wanne, anaweza kutesti ile program, je, inafanya kazi kweli?
Na sawa sawa. Na kwa upande wako wewe kama kijana, ukiachilia mbali masuala ya kikazi, labda kwenye masuala ya teknolojia, unatumiaje mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii kwa mimi upande wangu mimi nashukuru mpaka saizi natumia vizuri. Sijawahi kutumia vibaya hata siku moja, na bado inanipa manufaa kwa sababu unapotumia internet vizuri kwanza ina faida yake, na ukitumia vibaya pia inakuwa na hasara. Kwa hiyo unatumia internet unatumia vizuri ili upate faida, sababu kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa utangaze kupitia internet au utumie kupitia internet. Na internet ambayo utakokutumia wewe lazima utumie kwa taratibu, kuna limiti yake. Huwezi kutumia internet ambayo wewe ukaona una nini tu unafanya mambo ambayo sio mazuri, kwa kweli inakuwa haipendezi.
Okay, shukran sana ndugu Zakaria. Na pengine nirejee kwako ndugu Ali, kwamba wewe unaweza ukatudokeza kwa ufupi, pengine kwa siku unatumia mitandao ya kijamii mara ngapi na kwa masuala gani haswa, pengine jukumu gani haswa ambalo linakufanya wewe kuingia katika mitandao ya kijamii pengine kwa siku na ni mara ngapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda niseme mimi ni mtumiaji mkubwa wa mitandao ya kijamii. Kwa siku naweza kutumia masaa 5 mpaka 6 kwenye mitandao ya kijamii. Na mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii natumia kwa mambo mawili matatu. Kwanza ni kuangalia habari. Duniani kumetokea nini, nchini kwetu kuna nini, na hapa kwetu Zanzibar kuna nini. Na baada ya kumaliza kuangalia habari za dunia na za kwetu hapa Tanzania, kitu kingine kikubwa ninachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni business, ni biashara. Mimi ni mfanyabiashara wa mitandao ya kijamii. Mara nyingi kwa mfano kuna mtandao ambao tayari upo dunia mzima. Mfano Alibaba, upo Kikuu na mitandao mingine. Nanunua bidhaa, naagizisha bidhaa kutoka China na naletewa hapa kwetu Zanzibar. Kwa hiyo katika masuala mengine ninayotumia sana ni biashara kwenye mitandao ya kijamii.
Naam, sure.
Baada ya hapo naitumia sana kwa masuala ya elimu. Kuna vyuo vinavyotoa elimu kupitia internet sasa hivi au online lecture.
Ya mafundisho ya online, si ndio?
Mfano kwa hapa kwetu Tanzania tunayo Open University of Tanzania, ni wadau wakubwa wanaotoa elimu kupitia internet. Na sasa hivi wamefikia mbali, Open wamejitahidi sana. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambacho tayari kinatumia masuala ya internet.
Okay. Hongera.
Hayo ndo matumizi yangu ya internet kwa kila siku, ndugu mtangazaji.
Na kama mwanaharakati, pengine mitandao ya kijamii inawasaidiaje haswa katika kufanya kazi zenu?
Mitandao ya kijamii yanasaidia sana katika kufanya kazi zetu kwa sababu yanarahisisha matumizi ya ile kazi ambayo tayari unaifanya. Mfano, ukiangalia kwenye elimu, kama tayari kuna kitu hukijui, ukisearch tu kwenye Google au kwenye programu nyingine, watakuletea majibu na utajifundisha kupitia review za waliopita nyuma. Kwa unakuta sasa hivi kusoma si lazima upate mwalimu. Na hata kwenye kuangalia habari za kidunia sasa hivi nao pia inatusaidia. Kwa mitandao ya kijamii ina faida sana kwetu sisi watumiaji.
Naam, na kwa upande wako Zakaria, pengine nikuulize swali fulani ambalo kidogo linaendana na majukumu yako. Wewe ni IT, maana yake unafahamu sheria, taratibu na kanuni za matumizi ya internet pamoja na mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa pengine wewe unafahamu kwenye mitandao ya kijamii, maana yake unapoposti kitu ulimwengu mzima unaona. Pengine wasiwasi wako wewe ni upi katika kuzingatia faragha yako haswa wakati unatumia mitandao ya kijamii?
Hebu rejea tena.
Ningependa kufahamu kama labda unakuwa na wasiwasi wowote wakati unatumia mitandao ya kijamii na haswa katika swala la faragha.
Okay, asante. Kwanza mimi labda niendelee kidogo hapa, nifafanuzi kidogo kama nilivyoongea.
Naam.
Kwa sababu internet ina faida yake na kama nilivyosema mwanzo, na utumiaji wake pia unatakiwa utoe elimu.
Naam.
Kwa sababu internet inakusaidia kwanza kupata taarifa kwenye haraka sana. Unaweza kupata faida, unaweza kupata matokeo haraka, kupata taarifa haraka. Hasa internet wanapo wakati mwingine mtu anakuja kukufuata kama simu yangu ime shida internet. Wakati mwingine anahangaika sasa kusajili line au kurenew line. Wakati kumbe ni tatizo la simu. Sasa simu ukimsetia ile simu ambavyo ndivyo sivyo, hatimaye anakwenda kufanya yeye ambavyo anajua sasa. Sasa yeye akishakutumia ile internet ambavyo ndivyo sivyo, ndio kama ile ambayo kuna kitabu unakuta mingi sasa hivi. Sababu internet unaweza kuongeza nguvu. Unaweza kubadilisha mfumo, unaweza kuongeza nguvu ambavyo unajua wewe mwenyewe. Unaweza kuongeza limit kuongeza, unaweza kupunguza limit, hiyo sehemu ipo ya kuongeza limit ya kupunguza limit. Kuwa faster unajua kuongeza, unaweza kuongeza internet kuwa faster, kupunguza unaweza kuongeza, kuwa slow. Wakati mwingine ni mtandao sawa, lakini wakati mwingine internet yako je, kwenye simu ikoje? Lazima ufahamu hilo, watakiwa iseti ambayo inaonekana isetiwe.
Okay. Naam, ni Zakaria huyo. Pengine kutokana na ufafanuzi alioutoa, kuna haja sasa ya kuanzisha darasa ambalo pengine inaweza likasaidia wananchi kuweza kupata mafunzo ya namna gani ya kufanya hizo settings, namna gani ya kuwa makini na mitandao ya kijamii. Msikilizaji, bado unayo nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari yetu ile ile ya 0779 974974. Na zaidi ni uweze tu kutufahamisha kwamba wewe unatumia vipi mitandao ya kijamii katika maisha yako ya kila siku. Na kufuatia swala hili sasa, kama timu nzima ya Ijue Teknolojia, kwa niaba ya timu yetu nzima, Abu Bakar ameweza kuungana na wadau mbalimbali huko mtaani na kuweza kuwauliza, je, wao wana ufahamu gani kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii na vipi wanavyotumia matumizi ya mitandao ya kijamii na internet. Tukamsikilize na nikirejea takuja kupitia ujumbe mfupi ambao umetufikia hapa studio.
Masudi Juma Omar ni mkazi wa jamii ya Micheweni, lakini pia ni expert wa matumizi ya masuala ya internet. Kwa kweli mtangazaji, internet ina matumizi tofauti tofauti na ina matumizi mengi. Tukiangalia teknolojia inavyokuwa, internet imekuwa imeboresha na inakuwa ina matumizi ya kuweza kurahisisha kazi katika masuala ya kiofisi, hata masuala ya binafsi, kwa ajili ya kuweza kuperuzi na kutafuta taarifa mbalimbali zikiwa ni binafsi lakini pia za kikazi. Jukwaa la kijamii ambalo natumia kwa kupitia internet sana sana ni Facebook pamoja na WhatsApp na Instagram. Hicho ndicho ambacho majukwaa ambayo nakuwa napendelea sana. Ni Facebook kwa sababu ni taarifa za dunia nzima, au tunaweza tukapata ni public information ambazo zinakuwa zinakuwemo katika ule mtandao. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna sehemu ambayo watu hawajui Facebook, lakini hakuna mtu ambaye hawezi kutumia Facebook.
Lakini ukiangalia ni taarifa nyingi ambazo ukiingia unakuwa unazikuta, unaweza ukapata update mara kwa mara. Moto zipo, kama ni internet, kama ni teknolojia, unakutia kwamba kwa sababu teknolojia inatumiwa na watu wengi na watu tofauti tofauti, wengine ni magwiji wa teknolojia hiyo. Kwa unakutia kwamba kuna wengine ambao hawaelewi na kuna wengine ambao wanaelewa kwenye matumizi. So kuna changamoto tofauti tofauti, lakini ukiangalia miongoni mwa changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza au ambao tayari ishawahi kunifesi, kupotea kwa account yenyewe ya ile jukwaa husika. Kuna muda inaweza ikapotea, aidha ni kutokana na version tu ya ile jukwaa ambalo limetolewa, au muda mwingine ni kutokana na network tu ambao unatumia imekata, alafu na wewe ukanini. Kwa nakutia ni changamoto kama hizo, kupotea kwa taarifa nyingine za binafsi. Kwa hiyo.
Mie Shemsa Omar Abdallah natokea Tumbe Nyikani. Internet kiupande wangu naitumia kwa ajili ya kutafuta mawasiliano.
Ni jukwaa gani la mtandao wa kijamii ambao unaotumia?
WhatsApp, TikTok na Facebook.
Na kwa nini labda umechukua mtandao wa TikTok?
Kwa ajili ya kutangaza biashara na kwa kutafuta biashara pia.
Je, umewahi kukumbana na changamoto gani katika utumiaji wako wa mitandao ya kijamii?
Changamoto kubwa iliyojitokeza utapeli. Ndio.
Ulichukua hatua gani katika kutatua changamoto hiyo?
Kiupande wangu nilitoa mafunzo ili hili jambo lisijirudie.
Jina naitwa Hamadi Khamis Hamadi, mfanyakazi katika kituo cha ubunifu wa kisayansi Kiuyu ambacho kinapatikana katika eneo la mkabala na skuli ya sekondari ya Kiuyu. Internet natumia katika shughuli zangu za kawaida za kikazi na hata zingine za kibinafsi.
Ni jukwaa gani la mtandao wa kijamii ambao unautumia?
Mtandao wa kijamii ambao nautumia kwa hatua kubwa kabisa ni aina mbili. Kuna WhatsApp ambao ndio natumia sana kwa shughuli zangu za binafsi, lakini pia kuna TikTok ambao huwa natumia katika hali ya kawaida tu. Na masuala mengine ya kimtandao ni mtandao wa kawaida katika masuala ya kikazi ambayo hayo yanalazimisha kutumia na mtandao wa aina mbalimbali, hasa hasa ile mtandao tuliozoea hasa.
Labda kwa nini pengine umechagua mtandao huo wa WhatsApp?
Mtandao wa WhatsApp kwa sababu kwanza ndio ambao unakuwa na unakusanya grupu kubwa la watu, tofauti na mitandao mingine ya kijamii. So mtandao wa kijamii ambao unakusanya grupu kubwa la watu na taarifa zinakuwa kwa haraka zaidi ni mtandao wa WhatsApp ambao unakusanya mambo mengi zaidi na taarifa nyingi zinatumwa kwenye mtandao wa WhatsApp, hasa zile ambazo zinahusiana masuala mbalimbali ya kijamii hata ya kikazi pia. Changamoto zipo nyingi. Unajua mtandao kama mtandao na inategemea na aina ya line ambayo unaitumia, kwa sababu inatofautiana ile nguvu kubwa, nguvu ya mitandao inatofautiana baina ya
Jina naitwa Suleiman Saidi Juma, ni mkazi wa Tumbe. Internet natumia kwa matumizi mbalimbali, ikiwemo matumizi makubwa zaidi sana ni kwa ajili ya kujifunzia mambo mbalimbali, sababu mimi ni mwalimu, kwa hiyo natoa nyaraka mbalimbali au natoa dokumenti mbalimbali kupitia kwenye internet kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kukuza maarifa yao. Lakini pia natumia katika masuala ya michezo, kuangalia taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia hata mambo mengine ya kijamii na hata kiuchumi pia nayo natumia kwa ajili ya mitandao.
Ni jukwaa gani la mtandao wa kijamii ambao unautumia?
Jukwaa langu kubwa sana ni katika Google, lakini pia katika Instagram ni jukwaa ambalo ni maarufu sana kwangu, ambalo nalitumia kwa muda mwingi kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo natumia kwa ajili ya kujifunzia huko.
Kwa nini labda ukaweza kuchukua jukwaa la Instagram kwa kuwa ni kitu kitosha kwako wewe katika matumizi?
Yaani ni kwa sababu ya kwamba upatikanaji wake, kwanza taarifa ni rahisi sana na watu wengi wamejikita kwenye Instagram, kwa hiyo taarifa nyingi ikiwemo michezo. Unajua mimi ni mpenda michezo, kwa hiyo mbio, ngumi, hata mpira, lakini kwa hiyo kutokana na sababu hizo ambayo inifanya zaidi nione kwamba Instagram ndiyo jukwaa langu maarufu katika utumiaji wa mtandao.
Je, umewahi kukumbana na changamoto gani katika utumiaji wako wa mitandao ya kijamii?
Changamoto zipo unakutana nazo ikiwemo ni matapeli wakati mwingine. Kwa mfano, kuna siku niliwahi kukutana na Changamoto hiyo ya tapeli mmoja akataka kunitapeli hela, kanambia sijui kuna mambo ya platform ukiingia hapo utatengeneza hela, lakini kwa kweli hiyo ni changamoto ambayo ilinikwaza.
Kwa jina naitwa Shame Chapa Hamadi. Intaneti natumia kwa matumizi mbalimbali kama vile maswali ya WhatsApp pamoja na Telegram. Kwa sababu najikutia kwamba ni jukwaa ambalo lipo kwanza lipo kawaida na halafu lipo salama kiupande wangu.
Je, umewahi kukumbana na changamoto gani katika utumiaji wako wa mitandao ya kijamii?
Changamoto zipo. Miongoni mwa changamoto kuna kuupdate kwa WhatsApp, kwa sababu WhatsApp inakuwa ina muda ukifika lazima uweke nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya changamoto zilitokea baadhi ya masiku hapo, pengine kupoteza simu, sababu nishawahi kupoteza simu kama mara mbili hivi. Sasa najikutia nikipoteza simu, hata nikitafuta nyingine, kwa hiyo zile taarifa ambazo zilikuwa zimo kwenye WhatsApp, kwa hiyo zinakuwa zinapotea, na magrupu ya watu na taarifa na baadhi ya darsa, baadhi ya vitu vile muhimu ambavyo viko kwenye WhatsApp, ukiweka nyingine, kwa hiyo inakuwa vile huvikutii tena, ndio vimepotea.
Ulichukua hatua gani katika kutatua tatizo hilo?
Hatua niliyochukua ni kwamba ni baadhi ya zile taarifa kuwafuata au kuwatafuta wale ambao zile taarifa wanazo na wakanirushia tena.
Naitwa Haji Juma Haji, ambao unaweza kuniita Mr. Malcolm katika maeneo yetu tunayoishi. Naishi katika mazingira ya Wingwi Mianzini au Dodeani. Internet kama internet naitumia katika nyanja tofauti tofauti. Internet hiyo mimi naitumia katika hali ya kuweza kufanya mawasiliano katika kazi zangu. Yapo majukwaa mengi ambayo natumia katika hali ya internet kama vile Facebook, WhatsApp, pia Instagram. Mtandao wa Instagram kwanza unaweza kutangaza biashara yako, pia unaweza kupata marafiki wapya, na kawaida ya kukutana na mtu ni mnaweza kupata nafasi ya kushare mawazo, baadaye ukachukua, unajua urafiki. Zipo changamoto nyingi ambazo nimekumbana nazo. Kwanza kukutana na utapeli wa mitandao ya kijamii, kitu hichi ambacho kinaathiri kiupande fulani kwa sasa na kinatokezea watu wengi sana. Kiupande wangu nilichukua hatua ya kuweza kutoa elimu kwanza kwamba kuna kitu fulani ambacho mimi kimenikuta na kuweza kuambia wenzangu pindi tu kitakapotokea iwe tayari wameshatambua, kisije kikaingia kama kilivyoingia kwangu.
Naitwa Khadija Rashid Nassor, ni mwandishi wa habari. La kuhusiana na matumizi ya internet ama mitandao ya kijamii, naweza nikasema katika career yangu hii ya habari natumia sana internet kwa ajili ya kutafuta habari mbalimbali, lakini vile vile natumia ile internet kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaendana na kada yangu. Majukwaa ambayo sana natumia ni LinkedIn, natumia na Facebook kwa kiasi kidogo, lakini sambamba na X natumia. Lakini pia saizi nimekuwa mfuasi wa Jamii Forum, lakini vile vile natumia kama majukwaa mengine website ya Millard Ayo pia nakuwa natumia kwa ajili ya kupata taarifa tofauti tofauti. Changamoto ambazo nimeweza kukutana nazo kwa haraka haraka ni baadhi ya taarifa kuwa hazina ukweli na baadhi ikawa hazina usahihi kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Muda mwingine unakuwa unatafuta taarifa lakini unakutana na hizo taarifa na ukiangalia hii taarifa unahisi yes ni kweli, lakini ukienda kwa ndani zaidi unakuta baadaye kitu ambacho sio sahihi.
Naam, ni mahojiano hayo ambayo amefanya Abubakari huko mtaani na wadau mbalimbali wananchi kutoka maeneo mbalimbali ambao wao wametujuza ni kwa namna gani wanatumia mitandao ya kijamii pamoja na internet, lakini pia wamekwenda mbali zaidi na kuweza kutuambia changamoto basi ambazo wanaweza kukutana nazo pindi wanatumia mitandao ya kijamii, majukwaa pendwa ambao kwa upande wao ndio chaguo lao katika kutumia mitandao ya kijamii na intaneti kwa ujumla.
Na sasa nikapitie message ambazo zimetufikia hapa studio, ambapo msikilizaji nawe pia umepata nafasi ya kutujuza ni kwa sababu gani unatumia mitandao ya kijamii au ni kwa namna gani unatumia mitandao ya kijamii. Huyu anasema mada ipo hoti sana, nipo kwenye safari naelekea Chake Chake, lakini mmetoa elimu nzuri sana na wasafiri tunaendelea kupata elimu hiyo. Hongereni sana kwa elimu hiyo, mnatakiwa kuitoa kila baada ya muda. Elimu itolewe. Shukran sana, japo hajasema ni nani anapatikana wapi. Huyu anasema hongereni sana kwa elimu hiyo kwa wananchi, ili swala la changamoto ni vyema masuala ya mitandao ya kijamii yaweze kutolewa elimu zaidi. Huyu ni Time Saidi kutoka maeneo ya Kiungoni. Shukran sana Time kwa maoni yako. Anasema mitandao ya kijamii ni muhimu sana katika jamii, hususan katika masomo, ila vijana hutumia vibaya. Haya, ni kweli hutumia vibaya. Anasema hutumia vibaya na kuwa chanzo cha matatizo na athari mbaya katika jamii zetu. Huyu ni Abdizo Jongwe akiwa sambamba na Zombi kutoka maeneo ya CCK Pemba. Shukrani sana kutoka maeneo hayo. Huyu anasema mimi natumia mitandao ya kijamii katika biashara. Bila shaka amejibu swali ambalo tumeweza kuliuliza hapa studio. Anasema hongereni sana Radio Jamii Micheweni, mnatupa kitu kizuri sana. Hajasema anaitwa nani, anapatikana wapi. Huyu anasema je, mtandao mtakuwa mkitufundisha kila siku? Huyu ni Hamadi Kombo wa Konde. Kipindi hiki Hamadi utakipata kila siku za Alhamisi, kuanzia kila siku za Alhamisi, kila wiki utakuwa unakipata kipindi hiki na utakuwa unapata elimu ya kutosha. Huyu anasema mipango yenu ni ipi ili kufanikisha kutumia mitandao vizuri? Mipango yetu utakwenda kuifahamu kadri unavyoendelea kusikiliza RJM, haswa katika kipindi hiki cha Ifahamu Teknolojia. Huyu anasema Radio Jamii mtaweza kutufundisha na kujua mtu asini haki. Kutakuwa na wataalam pia ambao watakuwa wanatoa maelekezo kuhusiana na namna gani unatakiwa kujikinga ili kuzuia sasa hiyo kuhaki taarifa zako katika kuhaki taarifa katika akaunti za watu mbalimbali. Na hizo ndizo jumbe ambazo zimeniweza kunifikia kwa sasa kwa wakati huu. Na moja kwa moja nirejee studio nikianza na Zakaria. Maswali ambayo tumewasikiliza wadau kutoka mtaani huko, wananchi wameeleza namna ambavyo wanatumia mitandao ya kijamii, lakini wameeleza changamoto ambazo wanakumbana nazo na majukwaa ambayo wanapenda kuyatumia. Pengine na kwa upande wenu, maswali haya niyarejeshe kwenu. Kwa upande wako Zakaria, ni jukwaa gani haswa la mitandao ya kijamii ambalo unapendelea sana kulitumia katika shughuli zako, na pengine ni kwa nini unapendelea sana kutumia jukwaa hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mara nyingi mimi napenda kutumia WhatsApp. Mara nyingi sana kwa sababu ina mambo mengi, ina faida na taarifa nyingi unapata WhatsApp. Na kama unakumbuka hapo mwanzo kulikuwepo WhatsApp GB. WhatsApp GB sasa hivi haipo tena, ilifungwa jua kwa sababu gani?
Ndio.
Sababu ya hayo hayo. Ile WhatsApp GB unaweza kuhaki. Na WhatsApp kwa sababu ile WhatsApp ina mambo mengi, unaweza kuchukua video mtu bila kutaka.
Yale na
Unaweza kuchukua baadaye ukamtuma unavyojua wewe. Yale mambo ya shoga sijui kutumiana mambo ambayo hayana maana. Na jingine niseme kama walivyosema wananchi kule kwenye wizi inatokea ile kwenye mtandao. Hata mimi ishawahi kunitokea. Kuna mtu kanitafuta juzi, kaja katumia WhatsApp kutoka mwanamke yuko London yani. Ni kama kaeka picha kama mzungu kwenye FB. Kawa anaongea Kiingereza lakini hajui Kiingereza yule mtu kaniletea pale nikasoma. Asema kama atampa dola 3,000. Fikiria dola 3,000, fikiria bei gani kwa Tanzania. Wewe kweli mtu hadi kina ubaga umjue kupe dola 3,000.
Na kwa kazi gani haswa ambayo umeifanya?
Kwa kazi gani? Eti baadaye atakupa na simu sijui iPhone ngapi sijui. Kwa hiyo mzigo wako utapitia wapi? Wewe ukifika sehemu gani? Ukifika daa mzigo tuma shilingi 80,000 au 300,000, mzigo wako utapata. Wizi kitu gani?
Na hiyo sasa inaonekana kuwa ni changamoto kubwa ambayo haswa inawasumbua vijana haswa katika
Kabisa kabisa. Ipo sana, ipo sana. Sasa hii imeingia hiyo tabia hiyo. Mtu humjui, anakutafuta tu sababu anajua mara nyingi wanatafuta sisi wa Tanzania. Kwa sababu si wako mbali. Wanatafuta sana wa Tanzania ambao wale kwa Tanzania usubiri nimtafute.
na anajua pengine hawa uelewa wao ni mdogo sana haswa katika masuala ya teknolojia.
Ni mdogo kabisa. Sababu ule ukika ile hata ukika kwenye status au ukika kwenye FB, kwa sababu kule kuna sehemu inaitwa profile, ukiangalia kule taarifa zako zipo.
Sababu umesave sijui unapoishi, sijui namba ya simu, sijui nini, uliposoma, sababu si una seti ile. Kwa anakujua huyu yuko sehemu gani. Kwa anajua hivyo kwa kukuingilia sasa. Mimi kaja karibuni hapa nikamuelewesha. Mwisho kaja kanipa juzi, kaja kunipa mkono jana. Akaniambia da, asante sana.
Umemsaidia.
Hiyo taarifa iko kweli sasa hivi imezagaa.
Okay.
Asante sana.
Naam. Na kwa upande wako ndugu Ali Mkasha Sharifu, wewe unapendelea kutumia majukwaa gani haswa katika mitandao ya kijamii na ni kwa nini haswa unatumia jukwaa hilo?
Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, mimi napenda sana kutumia mtandao wa Facebook.
Naam.
Facebook ni mtandao mzuri ambao tayari kwa sasa hivi una nguvu sana kwa hapa kwetu Tanzania kuliko mitandao mingine ukiachana na WhatsApp.
Ndio.
Mara nyingi Facebook natumia kwa kupata habari za kimataifa na kitaifa. Mara nyingi natumia Facebook hata kusalimiana na marafiki na majamaa. Na mara nyingine natumia Facebook kwa ajili ya kuposti taarifa zangu binafsi au taarifa za watu wengine ambao tayari wameridhia nifanye hivyo.
Naam. Na pengine kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi kukutana nayo pindi unatumia mitandao ya kijamii, na kama ulikutana nayo changamoto uliitatua vipi?
Changamoto zipo. Kama alivyozungumza wenzangu, changamoto ya kwanza ni kuhakiwa. Sasa hivi wataalamu wa kuhaki wapo wengi sana na ni changamoto kubwa sana. Lakini kiupande wangu mimi, ilikuwa natumia njia zifuatazo ili kuzuia nisihakiwe.
Naam.
Kitu cha kwanza, inakuwa sipendi sana kufungua linki ambazo sizijui. Wewe ndugu mtumiaji wa mitandao ya kijamii, ukitumiwa linki ambayo tayari huijui, ukifungua, kwa mfano atakwambia ukifungua, ukijaza hizi taarifa zako hapo utapata sijui GB 10, GB 100, utajaza taarifa zako pale, mwisho wake utataja na utaandika na namba yako ya simu, itakuja kuingia kodi kwenye simu yako. Ikiingia kodi kwenye simu yako utairejesha kule. Ukirejesha kule wamekumaliza. Unakuja kujiuliza kwa nini amenihaki huyu, kumbe taarifa zako umezipeleka.
Ni kweli. Tayari umeshajaza mwenyewe.
Hawezi kukuhaki kama zile taarifa hujajaza mwenyewe. Ukijaza ndo atakuhaki, haujajaza hawezi kukuhaki.
Okay.
Sasa ilikuwa anajilinda sana na hilo swala. Na mara nyingi hata hawa matapeli wa mitandao nao ni changamoto. Matapeli wa mitandao nao pia ndio hivyo hivyo. Unaingia kwenye mtandao watakwambia kama alivyosema ndugu mtaalamu pale, kama bwana kuna ofa nataka nikuletee hiki na hiki hiki na hiki, mwisho wa siku unatapeliwa. Na kwenye matapeli hao hao, mfano kuna hizi programu za kununua vitu nje, matapeli wapo wengi. Angalia ule mtandao ambao tayari umesajiliwa na upo kisheria hapa kwetu Tanzania.
Kisheria.
Ukienda TCRA watakwambia ni mtandao gani ambao tayari umesajiliwa. So kila mtandao unaweza kutumia, utatapeliwa. Angalia mtandao tayari upo kisheria.
Ni kweli.
So na kila kitu unachokiona kwenye internet bwana, saa hii hapa inauzwa milioni 2 naitaka.
Unaagiza.
Kwanza fuatilia ule mtandao. Je, mtandao upo kisheria hapa kwetu?
Okay, shukran sana. Na kuna ile ambayo huwa wanasema kwamba kuna baadhi ya linki zinakuwa si sahihi na kuna zingine ni sahihi. Sasa hii inawia vigumu sana haswa kwa mwananchi wa kawaida kuweza kutambua hii linki ni sahihi au sio sahihi. Pengine Zakaria, neno lako ni lipi kufuatia sasa uwepo wa mambo kama, au kama kuna uelewa wote, labda linki ambazo zinakuwa si sahihi zinakuwa vipi, ambazo sio sahihi zinakuwa vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Linki ambazo zinakuwa ni sahihi, sababu zile mtu anaweza akachukua ile ambayo ni sahihi, anaweza akaiedit, hiyo inawezekana.
Okay.
Sasa ambayo iko sahihi huku chini kuna nakala ambazo wanazika wenyewe wao, ukiangalia huku chini kama sehemu ya kuskani hivi. Ile linki ukiskani tu kama ni ndio origin, watakupeleka sehemu ambayo kampuni yao wenyewe kabisa moja kwa moja.
Okay, shukrani sana.
Sasa kwenye nyingine huwa nyingine ukiziskani inakuja X au hazikubali moja kwa moja, au kupeleka sehemu ambazo kama alivyosema Sheikh nani, unakupeleka sehemu ambayo sio kabisa, ama rongi namba simu wala sijui kitu gani inavyokuwa, sababu mtu kashabadilisha zile anavyojua yeye.
Maana yake si ni tofauti. Okay.
Asante sana. Lakini pia msikilizaji, bado unayo nafasi ya kuweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba yetu hiyo hiyo ya 0779974979 ili uweze kutuambia ni kwa namna gani unatumia mitandao ya kijamii katika maisha yako ya kila siku. Weza kutuma meseji hapa ili uweze kujibu swali hilo, basi tuweze kufahamu wewe unatumia vipi mitandao ya kijamii. Na moja kwa moja sasa tumepata wasaa kwa niaba ya timu nzima ya kipindi hiki, Esau Simon Kalkubila amepata wasaa kuweza kuzungumza na mtaalamu ambaye yeye ni afisa teknolojia na mjengaji wa ujuzi, ndugu Anwar Saidi kutoka jijini Dar es Salaam, ambaye yeye atakwenda kutuambia kuhusiana na mambo kadhaa kwenye matumizi ya internet pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini pia haswa ameanza kumuuliza kuhusiana na ni njia zipi ambazo ni sahihi za matumizi ya internet au utumiaji wa mitandao ya kijamii. Karibu.
Kama mtaalamu wa mitandao naweza kusema kuwa matumizi sahihi ya internet na hii mitandao ya kijamii kwanza yanahitaji vitu vikuu vitatu. Cha kwanza maarifa, cha pili nidhamu na cha tatu uwajibikaji. Sasa kuna baadhi ya njia sahihi za matumizi ya internet na mitandao ya kijamii ambayo nitaenda kuzitaja, lakini kwa uchache tu nadhani la kwanza ni kuwa na malengo ya matumizi. Kwa sababu cha kwanza kwenye kutumia internet au hii mitandao ya kijamii inatakiwa yule mtumiaji kwanza awe na lengo maalum. Yaani asitumie tu mitandao ya kijamii au internet bila kuwa na lengo la msingi la kwake yeye. Sio tu kwa sababu mtu fulani anafanya au nani anafanya au ni kawaida, hapana. Kwa hiyo kama ana lengo let's say labda la kwanza kupata labda maarifa na habari sahihi, au kujifunza labda kuna kozi zinatolewa, au mtu anataka kujifunza ujuzi fulani au fani fulani inayopatikana kwenye internet, au wengine wana malengo tofauti tofauti kama pia kuendeleza biashara au kutangaza biashara. Na sababu nyingine ambazo nadhani ni za wengi ni kwenye masuala labda tu ya kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki.
Pengine umewahi kukumbana na changamoto yoyote hasa wakati ukitumia mitandao yako ya kijamii?
Nimewahi kukutana na changamoto tofauti tofauti wakati natumia mitandao ya kijamii na majukwaa ya kidijitali. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao na majukwaa na ni kwa muda mrefu sasa. Nadhani changamoto ambayo naweza nikaisema ambayo imekuwa ikijitokeza mara nyingi kwa mara nyingi sana ni kupokea taarifa za uongo, fake news, au habari zisizothibitishwa. Kuna wakati fulani nilikutana na jumbe nyingi sana zinazoenea kwenye WhatsApp na Twitter kuhusu tukio la dharura ambalo lilikuwa linahusiana na eneo langu mimi ambalo liko karibu. Hii habari ilinishtua sana, lakini baada ya kufanya uchunguzi mdogo tu niligundua kuwa ilikuwa ni taarifa ya uongo iliyokusudiwa tu kuchochea hofu dhidi ya wakazi husika wa hilo eneo ambalo mimi ninaishi.
Na pengine namna ipi uliweza kutatua?
Na namna ambavyo nilivyotatua, kwanza nilichunguza chanzo cha habari. Nilitafuta taarifa hiyo kwenye tovuti rasmi za serikali na vyombo vya habari vinavyoaminika. Nikagundua kuwa hakuna hata kimoja kilichoripoti habari hiyo. Hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Baada ya hapo nikatumia kuna majukwaa ambayo yanatumika kufanya uhakiki wa habari, tunaita fact checking. Nilitumia majukwaa haya kuangalia tofauti tofauti kuona kama je, walikuwa na taarifa hiyo, I mean wameichambua, kama waliona walikuwa wamechambua taarifa hiyo. Lakini kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi tu tangu nilipoiona na tangu nilipotoka, kwa hiyo sikubahatika kuona kama walikuwa wame fact check, wameifanyia uhakiki kwenye majukwaa haya.
Mtaalam, kuna kundi kubwa la watumiaji wa mitandao ya kijamii wamekuwa wakiishia katika mikono ya jeshi la polisi, hasa pengine kwa kutuma taarifa za upotoshaji. Ni nini ambacho kinasababisha taarifa hizi za uongo?
Swali hili ni la msingi sana, hasa katika zama hizi ambapo nadhani mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu muhimu sana ya mawasiliano ya kila siku kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nadhani kutuma au kusambaza taarifa za uongo ambazo moja kwa moja zinakuwa na lengo la upotoshaji Ni jambo ambalo limekuwa likisababisha matatizo makubwa, ikiwemo baadhi ya watu kujikuta mikononi mwa vyombo vya dola kama unavyosema. Lakini nadhani labda nitaje sababu labda kuu ambazo zinasababisha watu kutoa au kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna sababu tofauti tofauti kutokana na aina ya watu, mtu labda hadhira alokuwa nayo, wafuasi, au labda na pia muda mwingine inachangiwa labda na elimu pia mtu alokuwa nayo. Kwa la kwanza nadhani ni kukosa maarifa ya kidigitali, ile tunaita digital literacy. Watu wengi hawana uelewa wa kutosha juu ya jinsi gani ya kutambua taarifa sahihi dhidi ya uongo. Kwa hiyo wanakuwa hawawezi kutofautisha kati ya habari iliyothibitishwa kwenye chanzo cha kuaminika.
Sasa kama mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii, usalama upi ambao watumiaji wa mitandao ya kijamii hasa katika masuala ya faragha?
Swali hili la masuala ya usalama kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii lina umuhimu mkubwa sana, hasa kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao mara nyingi hawatambui hatari zinazoweza kuwakuta au hatari ambazo zinahusiana na masuala ya faragha, privacy yani. Nadhani kama mtaalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii kidogo labda nifafanue kuhusu usalama wa faragha wa watumiaji, ya changamoto zilizopo na hatua gani wanaweza wanapaswa kuzichukua ili kuweza kujilinda. Sasa usalama wa watumiaji katika kipengele cha faragha, swala la privacy. Nadhani faragha inahusu uwezo wa mtu kudhibiti taarifa zake binafsi na jinsi zinavyokusanywa, cha kwanza, jinsi zinavyotumika, lakini vile vile jinsi zinavyosambazwa huko mitandaoni. Sasa watumiaji wa mitandao ya kijamii wako kwenye hatari kadha na kadha zinazohusiana na faragha. Kuna changamoto hapa ambazo nitazitaja za faragha kwa watumiaji hawa mitandao ya kijamii. Ya kwanza, kusambaa kwa taarifa binafsi bila idhini. Taarifa kama namba ya simu, mahali unapoishi, historia ya shule au ya masomo au picha binafsi zinaweza kuonekana kwa watu wasiohusika endapo tu mipangilio ya akaunti yako haijawekwa vizuri. Unatakiwa uangalie mipangilio ya faragha kwenye akaunti yako. Inaruhusu watu kuona hivi vitu, watu gani wanaona, watu gani hawaoni. So kama haijapangiliwa vizuri, taarifa nyingine kama hizi binafsi zinaweza zikasambaa bila idhini yako.
Naam, shukrani sana Esau Simon Kalukubila, sambamba kabisa na mtaalamu wa teknolojia pamoja na ujengaji wa ujuzi ndugu Anwar Saidi kutoka jijini Dar es Salaam, ambaye yeye amekuja kutujuza sasa kitaalamu zaidi namna ya njia sahihi ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Lakini yeye pia amekwenda mbali zaidi na kuzungumza changamoto ambazo alishawahi kukutana nazo na namna gani ambavyo ameweza kuzitatua, aliweza kuzitatua. Lakini kuna kitu kimoja hapo nimeona ni bora zaidi, na haswa kwa mwananchi wa kawaida. Unajua kuna baadhi hata ya jumbe huwa zinaingia kwenye simu za watu, hata kwenye simu zenu natumai wageni wangu huwa zinaingia. Kuna kipindi mimi nilishawahi kupata taarifa, kuna mtu alinitumia message, nikiangalia saa ni saa 6 usiku, anakwambia kutokana na taarifa ambayo imetolewa na BBC, kutakuwa sijui kuna miale sijui ya nini inatoka katika sayari ya ngapi itafika duniani, kwa hiyo zima simu, zima PC, TV, nyumba nzima na kila kitu na kifaa chochote kinachotumia umeme. Sasa nikiangalia itakapofika saa 6 usiku, nikiangalia saa tayari ni saa 6 usiku. Kwa hiyo nilichokifanya ni kama kile alichosema Anuari. Kwanza nilimpigia simu nikamwambia hii taarifa umeitoa wapi? Akasema kwamba mimi nimetumiwa message, nimeforwardiwa message na mtu. Sasa kitu cha muhimu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hii taarifa ni kwa mujibu wa BBC. Unakwenda kwenye account ya BBC, labda Instagram ama kwenye website yao ama kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kwamba je, wameposti hii taarifa? Na hiyo ndio maana ya kufanyaje, ya kufanya uchunguzi ambao pengine itakusaidia zaidi kuliko kuendelea kusambaza zile taarifa. Maanake unavyoendelea kusambaza taarifa kama hizo, unazidi kujenga hofu zaidi katika kwa watu na haswa watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na huyu yeye anasema anaitwa Dogo Toz Ali, anasema yupo maeneo ya Kijiwa Shumba mjini. Anasema kipindi kipo bomba zaidi ya bomba na kina faida kubwa sana. Asante sana. Lakini hujatuambia ni kwa namna gani unatumia mitandao ya kijamii.
Msikilizaji, ni rejee kwa mwanaharakati. Ni kwa faida tu ya wasikilizaji, pengine ushauri wako ni upi haswa kwa wananchi wa kawaida, kipi wazingatie pindi wanapotumia matumizi ya intaneti na mitandao ya kijamii?
Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, nataka niongee vitu vitatu.
Naam.
Cha kwanza, tunapotumia mitandao ya kijamii tunatakikana kwanza tujue mtandao gani wa jamii tunaotumia na kwa sababu ipi unatumia mtandao, na ujue sheria za mitandao zipoje. Tanzania inaendeshwa na sheria na tunao chombo chetu cha sheria za mitandao TCRA. Unaangalia TCRA ina mwongozo gani kwenye mitandao ya kijamii ili upate kutumia mitandao ya kijamii ukiwa salama. Kitu kingine, kabla ya kutumia mitandao ya kijamii tupate elimu ya mitandao ya kijamii. Kama leo hapa radio tunavyotoa elimu ya mitandao ya kijamii. Huwezi kutumia kitu ambacho tayari huna elimu nacho. Lakini mara nyingi kama utatumia mitandao ya kijamii ukiwa unajua unafanya nini na una elimu kuhusu ule mtandao, basi utatumia mtandao ule ukiwa upo vizuri. Na jengine, ndugu mtangazaji, nawakumbusha sana watumiaji wa mitandao ya kijamii.
Naam.
Tunapotoa taarifa kwa jamii, basi tutoeni taarifa ambazo tayari zipo sahihi ili kuiepusha jamii na mifarakano yasiyo na sababu. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana ndugu Ali Mkasha. Kwa upande wako Zakaria, pengine wewe una neno gani hasa kwa vijana wanaotumia mitandao ya kijamii ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu?
Asante sana. Kwanza mnishukuru kwa hiki kipindi na kushirikishwa, sababu ni jambo lilikuwa nasubiria kwa hamu sana, sababu saizi jamii imeharibika na pia vijana pia nao sasa hivi wameharibika, sababu mtoto mdogo unakuta sasa hivi anakuta na simu kubwa sana.
Ndio.
Mimi ambayo yani mimi sitimizi kabisa.
Smartphone.
Yaani ana simu yani macho matatu sijui mnaita iPhone, yani unakuta ni mtoto sasa hivi mtoto mdogo anakuwa na simu. Kwa labda mimi nitoe elimu kidogo tu.
Aha.
Sababu imeingia hii haki, sasa hivi imeingia sana. Mtu kama ngoma na mpenzi wake anatafuta kwa haki. Hichi kitu usijaribu. Ni kitu ambacho sio kizuri, sababu ukihaki namba yako kule inachunguzwa kabisa.
Okay. Inachunguzwa. Okay. Okay, mimi nikushukuru sana Zakaria kwa kile ambacho umeweza kukizungumza. Na bila shaka msikilizaji umeweza kuokota kitu hapo kuhusiana na matumizi ya intaneti pamoja na mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kitakuwa kikikujia kila siku za Alhamisi majira ya saa 9:30 za alasiri mpaka saa 10:30, na tunacholenga ni kuweza kufahamu tu misingi ya matumizi ya kidigitali pamoja na mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwamba kumekuwa kuna shida nyingi zikitokea katika jamii, na hii ni kutokana na matumizi ya internet pamoja na mitandao ya kijamii. Na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kushiriki nasi hapa studio kwa kupitia nambari yetu hiyo ya 0779794974, lakini pia shukrani za dhati ziende kwa wageni wetu ndugu Zakaria Hamadi pamoja na Ali Mkasha Sharifu ambao wameweza kufika studio hapa kuitikia wito na kuweza kutoa elimu kubwa kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa niaba ya timu nzima ya kipindi hiki cha Ifahamu Teknolojia, akiwepo ndugu meneja huyu Ali Masudi Kombo, bila kumsahau Shaban Ali, Esau Simon Kalukubila pamoja na Abubakar Ali. Mimi ni Rehema Ramadhan Saidi ambaye nimekuletea matangazo haya katika wasaa huu mpaka majaliwa yake Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi ya wiki ijayo tutakutana hapo. Asante kwa kuwa nasi na endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea kutoka hapa 97.4 Radio Jamii Micheweni.
Hii ni TTTT.